Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuongea na waheshimiwa wabunge walioko ndani na kupitia bunge lako tukufu kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, nina mambo manne ambayo ningependa kuyasema. Jambo la kwanza, nichukue nafasi hii kuishukuru sana Kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii kwa taarifa nzuri ambayo wamewasilisha mbele ya bunge lako tukufu. Wameainisha maeneo ambayo tumefanya vizuri na pale kwenye changamoto wametueleza ili sisi tuweze kutekeleza vizuri. Mheshimiwa Spika, nikuahidi wizara tumepokea ushauri huo na tutaenda kuutekeleza, na utekelezaji huo unaanza leo. Kwa hiyo kuanzia kesho mkiona utekelezaji unaendelea msishangae. Serikali hii ni sikivu. Tunasikia maoni ya waheshimiwa wabunge na tunayafanyia kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, watu wameongea sana na wanaendelea kuongea. Jambo moja lililoongelewa ni kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii inataka kuwapokonya ardhi wa Masai. Naomba nitoe angalau ufafanuzi kidogo. Tanzania hakuna mwenye ardhi. Hakuna kabila lenye ardhi Tanzania. Ardhi yote ni mali ya Mheshimiwa Rais. Na kwa mjibu wa sheria tulizozitunga humu ndani, anaweza akaitwaa muda wowote. Haki ya wewe ambaye ardhi hiyo inatwaliwa ni fidia. Na wameongea waheshimiwa wabunge hapa kuhusiana na mambo ya fidia. Kwa hiyo hii dhana ambayo inakwenda na mpaka vyombo vya nje vinaandika the government of Tanzania is grabbing Masai land ni upotoshaji. Hakuna sheria hiyo. Tukienda huko tutarudi wakati wa ukoloni, tutasema Ngoni land, Sukuma land, Nyakyusa land. Tulishatoka huko toka mwaka 1963. Kwa hiyo turudi kwenye msimamo, tuelewe mwenye ardhi ni nani na mamlaka yake ni yapi kwa mjibu wa sheria ambazo tumezitunga. Tukitaka kumnyang'anya Mheshimiwa Rais mamlaka hayo, tuje tutunge sheria. Tuseme kuanzia sasa ardhi zimilikiwe na makabila kama zamani. Mheshimiwa Spika, swala la pili.
Mheshimiwa Waziri, hapo kwenye ardhi kumilikiwa na rais, nadhani upaweke vizuri kisheria. Ardhi inamilikiwa na umma, rais anaishika kwa niaba ya umma. Sasa isije ikaleta picha ambayo pengine inaweza ikaleta mkanganyiko. Ardhi ni ya umma wote wa Watanzania, lakini rais anaishikilia hiyo ardhi kwa niaba yetu sisi sote.
Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa mwongozo wako. Nilichokuwa nasisitiza hapa ni kwamba kwa sababu ardhi ni ya umma, hakuna kabila moja linalomiliki ardhi. Ni umma wa Tanzania wote. Ndio maana ukienda Zanzibar utawakuta Wangoni wanakaa kule. Ukija Songea utakuta Wamasai wapo kule, kwa sababu ardhi ni ya umma. Mheshimiwa Spika, hoja ya pili, hoja ya tatu ambayo ningependa kuiongea ni swala la haki za binadamu. Limeongelewa sana hapa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni serikali inayojali haki za binadamu. Hatutafanya chochote kinyume cha haki za binadamu. Na kwa kuwa tunaheshimu haki za binadamu, pia hatutaingilia uhuru wa vyombo vya habari kwa sababu ni haki za binadamu. Lakini kama umekwazwa na vyombo vya habari hivi, mamlaka za kisheria zipo. Unaweza ukaenda mahakamani, unaweza ukaenda TCRA kwenda kuvishtaki. Lakini serikali ikakifungia chombo cha habari pasipo ni ukiukaji wa haki za binadamu. Hatutafanya hilo. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema, watu wameongelea hapa sheria Ngorongoro. Sheria ile ya mwaka 75 toka imetungwa ni miaka mingi sana. Mlioongea waheshimiwa wabunge yameonyesha mapengo yaliyoko kwenye sheria ile. Msingi wa sheria ile ni nguzo tatu: nguzo ya uhifadhi, nguzo ya utalii na nguzo ya maendeleo ya jamii. Inaonekana nguzo hizi sasa zimeshindikana kushikiliwa kwa pamoja. Kwa hiyo sasa, kwa mapendekezo ya kamati na maoni yenu, sisi kama wizara mapema iwezekanavyo tutaleta mabadiliko ya sheria hivi Endapo bunge hili tukufu litaridhia, basi ataweza kupita na kuamua kwa mjibu inavyofaa. Mheshimiwa Spika, naomba nisisitize kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo Mheshimiwa Rais amenipa mimi na mwenzangu Mary upendeleo wa kuisimamia, tutahakikisha haki ya kila Mtanzania akiwemo Wamasai walioko Ngorongoro inalindwa. Hakuna atakalofanyika kinyume cha sheria wala kuvunja haki zao. Mheshimiwa mbunge kabla hajawa mbunge alishakuja ofisini akiwa mwenyekiti, na tulikuja kuongelea haki za watu wa Ngorongoro. Hakuwa mbunge, lakini nilimpokea, tukakaa na tukaongea na nikamweleza msimamo kwamba tunapenda haya mambo yaende kwa kuelewana, kwa kukaa mezani pasipo kumkandamiza mtu. Hiyo ndio approach ya serikali. Tufike sehemu tutatue tatizo pasipo kukwaruzana, wale wapate haki yao na serikali ipate ambacho kilicho haki, ili Ngorongoro isife. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii na niwapongeze sana kamati kwa taarifa hiyo nzuri, na tunaunga mkono hoja.
Aya, asante sana.